Tuzungumzie hapa moja kati ya mada ambazo tumeweka kujadili, na tukifahamu ikiwa ni msimu huu wa sikukuu, zipo jitihada mbalimbali pia ambazo zinaendelea kufanyika na kuwekwa duniani, lakini kwa nchi mbalimbali kuhusiana na kuchukua tahadhari kukiwa na uwepo pia wa COVID-19. Na tutazungumzia namna serikali inatanua wigo kuweza kukabiliana na janga la virusi vya COVID-19, na tuko hapa na Dr. Rashid Mfaume ambaye ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kupata ufafanuzi, lakini namna pia ambavyo hilo limekuwa likishughulikiwa na wapi pia ambapo tumefikia. Karibu sana Dr. Mfaume.
Asante sana.
Karibu sana daktari.
Shukrani.
Naam, karibu daktari, tuanze pengine kwa kufahamu hali iliyopo kwa sasa kwa Dar es Salaam tukizungumzia COVID-19.
Asante sana. Awali yote kwanza nishukuru kwa niaba ya serikali ya mkoa kwa namna ambavyo wanahabari mnatusaidia sana kufikisha taarifa sahihi za elimu ambayo tunaitoa dhidi ya Uviko 19 ya kujikinga. Na leo nimepata faraja kubwa kujumuika na Azam TV ili niweze kupata fursa ya kueleza kitu gani ambacho serikali inakifanya sasa, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wa Dar es Salaam wanaendelea kubaki salama dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini kipindi hiki hususan ni ugonjwa wa COVID-19. Na niseme tu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri jana wakati anazindua kampeni hii ya awamu ya pili, kampeni shirikishi ya kinga dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19, lakini pia kampeni hii inalenga kuongeza kasi ya uchanjaji. Kwa hiyo Dar es Salaam pia ni sehemu ya utekelezaji wa hii kampeni ambayo tumeanza jana. Lakini nikirudi kwenye swali lako ni kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na niendelee kuwasihi tu wananchi kwamba wao wanafuatilia pia matamko mbalimbali, maelekezo, hotuba mbalimbali, kwamba kama nchi na kama dunia tunafahamu duniani kote tumekuwa na ongezeko la visa vya Uviko 19, na tunasema inaitwa resurgence of cases, sio wimbi la nne, kwa sababu kwa tafsiri la wimbi ni kwamba lazima uwe na ongezeko na ukifanya mchakato wa takwimu angalau kwa muda zaidi ya siku 21. Kwa hiyo tumekuwa na ongezeko la visa vya kawaida, vya mafua pia, na tumekuwa tukiona hilo kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakuwa na mafua, wanakuwa na maumivu ya kichwa, wanakuwa na homa. Tunapochukua sampuli, sampuli hazionyeshi kwamba wana Uviko 19. Kwa hiyo niseme tu kwamba ongezeko hili la visa ambalo sio wimbi, hatuiti wimbi la nne, na ongezeko la mafua ya kawaida vinaenda sambamba. Na niwahabarishe tu wa Tanzania kwamba hata kabla ya Uviko 19, kabla ya Disemba 2019 ambako COVID-19 iliundwa kule China, tulikuwa na visa kama hivi ya mafua ya kawaida. Kwa hiyo seasonal, tunasema seasonal influenzas, mafua mengine, aina nyingine ya virus, magonjwa ambayo yanakuja yalikuwepo huko nyuma yanajitokeza tena, mengine ni mapya bado yataendelea sana. Sawa.
Na hii lakini hii kwa wakati huu imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Watu wengi sana wamejikuta katika hali hiyo, mafua, kifua kinabana, kichwa kinauma, mwili unakuwa umechoka.
Kichwa kuuma, mwili.
Na ni wengi sana. Mfano mimi watu wanaonizunguka karibu nusu wamelalamika kuwa na hali hii. Kwa nini imekuwa kwa kiasi kikubwa namna hii?
Unapoona kwamba kuna ongezeko au kuna visa vya magonjwa vinaongezeka, kwa mfano hasa magonjwa ambayo huwa yanasababishwa na wadudu ambao katika mazingira haya, kwa mfano virusi. Wakati mwingine mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi yanaibua ongezeko wakati mwingine la visa ya magonjwa mbalimbali including haya ya virusi vingine zaidi ya Uviko 19. Kwa hiyo tusishangae kuona kuna misimu ambayo kunakuwa na mlipuko wa magonjwa. Sasa magonjwa ya amjui tu, lakini ukiangalia katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya tunapata visa vingi hata kabla ya mlipuko wa Uviko 19. Kumekuwa na visa vingi vya hapa tunasema maambukizi ya njia za hewa upande wa juu, upper respiratory tract infections. Na nyingi na hizi ilikuwa ni normal viral ambazo huwa wanasababisha na virusi ambavyo huwa vina tunasema self limiting, baada ya muda fulani huwa vinaisha wenyewe. Kwa hiyo mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi wakati mwingine yanaibua magonjwa ambayo yalikuwepo huko nyuma, sasa hivi yanaibuka tena, au mengine hayakuwepo kabisa Na tunaona kama magonjwa mapya, na tutegemee hizi jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zikienda vizuri, tutegemee kwamba kutapungua na magonjwa namna hiyo, lakini tusipodhibiti kama dunia, tutegemee kwamba kutakuwa na magonjwa mbalimbali ambayo tukiyazoea kufika.
Lakini Dokta, kwa mfano kwa hapa Tanzania tuchukulie tu mfano.
Ndio.
Umezungumzia kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi au mabadiliko ya hali ya hewa. Inaweza ikawa sababu.
Ndio.
Lakini ukiangalia magonjwa kama mafua, kifua kinabana, wakati mwingine ni kwa sababu baridi na kuwepo baridi. Ukiangalia tumekuwa katika kipindi cha kiangazi kwa muda mrefu ambacho kimesababisha ukame na mamlaka ya hali ya hewa ikasema kwamba mvua zinaweza zikanyesha katika kiwango ambacho ni chini ya wastani. Kweli mvua zimenyesha, lakini ukiangalia hali ya joto, viwango vya joto kwa wastani nyuzi joto 30, 33 katika maeneo mengi nchini. Licha ya kwamba joto limebaki katika wastani huu, kwa nini bado tunatumia sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa kama moja ya vitu ambavyo vinasababisha kuwepo na ili wimbi la mafua, kifua kubana na vitu kama hivyo?
Kama nilivyosema, katika mazingira ambayo tunaishi ni mazingira ambayo kuna viumbe ambavyo havionekani kwa macho, wadudu. Kwa mantiki hii, kwa muktadha hii nasema kwamba virusi, lakini kuna vimelea vingine vingi tu ambavyo hatuvioni kwa macho. Sasa ili upate ugonjwa, hivi vimelea vinategemea na hali ambayo inaweza vikakua kiurahisi na vikasambaa kiurahisi. Na ndio maana kwenye epidemiolojia kuna mahusiano makubwa kati ya mazingira ambayo yanawezesha wedha mdudu kirusi kienee kwa kasi na mazingira ambayo yanasababisha kisienee kwa kasi. Lakini kama tulivyosema ni kwamba hii haiondoi uhalisia kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Afya jana kwamba bado kuna ongezeko la visa vya Uviko 19. Lakini iliwekwa wazi kabisa kwamba ongezeko hili si aina mpya ya virusi vya Omicron. Na hiyo ilikuwa wazi kabisa. Na hapa ndio inakuja maana ya kuchukua tahadhari. Na nitumie fursa hii kwa kweli tujikite kwenye kampeni ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Waziri jana, lakini pia kuwataka wana Dar es Salaam. Mimi nazungumzia kwa maana ya wana Dar es Salaam kuchukua tahadhari. Tuchukue tahadhari ya kujikinga dhidi ya mafua haya ambayo tunayaona, ili ongezeko la visa vya mafua ya kawaida, lakini pia tuwatake wana Dar es Salaam na Watanzania tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 ambao tumeambiwa visa vimeongezeka, lakini hatujafikia katika hatua ya wimbi. Na kwa muktadha huo, kwa kampeni hii ambayo tunaendelea nayo ambayo imezinduliwa jana, hii ni kampeni tu ya kuongeza kasi, lakini tumekuwa na kampeni endelevu tangu tumeanza kuchanja na kuchukua tahadhari ya zile njia nyingine. Na tunaposema kwamba tunataka kuongeza kasi ya kuchanja, tafsiri yake ni kwamba chanjo ni intervention ya afua ambayo ni kubwa. Tumeona kwamba inaleta matokeo chanya makubwa. Takwimu ziko wazi na nimefurahi mlikuwa mnazisoma hapa asubuhi kwamba tukiangalia katika na kwa takwimu zetu za ndani ya Tanzania, kwa sababu kwa nyuma tumekuwa tukitumia mara nyingi takwimu za WHO, tunarifaa Uingereza, Ujerumani na kadhalika. Lakini kwa wataalamu wetu wa ndani wamekuwa wakichakata takwimu hizi na tumeona katika kila wagonjwa 10 wanaolazwa, wagonjwa wanane hawajachanja. Wawili tu ndio ambao unakuta wamechanja, lakini hao wawili unaweza kukuta walikuwa na shida nyingine pia, matatizo ya moyo, sukari na kadhalika. Mmeona hapa wagonjwa 10 wanaofariki, watatu tu ndio ambao wanakuwa wamechanja, lakini almost 7 wanakuwa hawajachanja. Kwa hiyo inatupa tafsiri kwamba chanjo tukiizingatia ni afua kubwa. Kikubwa hapa ni kwamba tuzingatie, sisi kama mkoa tumepanua wigo wa vituo vya uchanjaji. Mwanzoni tulikuwa na vituo 28 tu. Sasa hivi vituo ni zaidi ya 318. Tumeimarisha hii kampeni ambayo imeelezwa ya nyumba kwa nyumba, tulishaianza. Kusema kipindi hiki tunaimarisha tu. Tutapita nyumba kwa nyumba, tuko tayari kuwafuata wananchi ambao wako tayari sehemu yoyote. Kama Azam TV, Azam Media mko tayari, tunakuja hapa, tunaita timu yetu tunachanja. Baada ya kuwapa elimu na kukubaliana na elimu na kwa hiari yenu mchanje. Kama ni kwenye maeneo ya sehemu za ibada, tuko tayari kwenda na kuchanja. Kama ni kwenye taasisi za umma au taasisi binafsi, tuko tayari kwenda na kuchanja. Kwa hiyo sio tu nyumba kwa nyumba, lakini maeneo yote ambayo yana mkusanyiko wa watu, whether wamejipanga na kuomba huduma yetu ya chanjo au ni sisi tumewafikia na kuwashawishi, tuko tayari kwenda huko. Lakini hoja nyingine ambayo nataka tuiseme kwamba chanjo inaleta matokeo makubwa, lakini lazima tujue kabisa kwamba kuna njia ambazo tumekuwa tukihimiza tangu mgonjwa wa kwanza tumemgundua Tanzania mwezi Machi 2020.
Na tumekuwa tukitoa hii elimu kwa wananchi wetu kwamba kuna swala la uvaaji wa barakoa. Sio kwamba unavochanja basi usivae barakoa. Unavochanganya hizi hafua zinakusaidia kuongeza ufanisi wa kinga. Kwa hiyo tunawataka mwananchi akitoka pale nyumbani anaenda kwenye daladala ajue kabisa wajibu wa kujilinda ni wa kwake yeye. Lakini tu hatuzungumzii swala yeye kujilinda peke yake. Anapotumia hizi njia za kujikinga pia anawalinda na wengine. Kwa hiyo tunataka yeye abaki salama, lakini na wengine wabaki salama. Unawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Hii ni swala la msingi sana. Lazima tuliseme katika kila taasisi, kila eneo lazima kuwe na vyombo vya wanawaji wa mikono kwa maji tiririka na sabuni, na zile njia nyingine ambazo tumekuwa tukizieleza mara kwa mara. Sasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye sikukuu za mwisho wa mwaka, kuna Christmas, kuna mwaka mpya, lazima tahadhari tuziongeze zaidi. Tunajua kabisa kwamba katika ngazi ya kaya kuna kutembeleana. Hizo ni tamaduni ambazo hauwezi ukazisimamisha ghafla. Lakini sasa kama kwako kule unatembelewa kabisa na ndugu yako ambaye unajua kabisa anakutembelea tayari ana dalili za mafua na vitu vingine. Kuna namna, hata kama atafika basi kuna namna ya kukaa kuzingatia hizi njia ambazo tunazisema. Akae kando, tusimtenge, lakini tunamwambia kidogo angalau distance ile ya mita 1, atumie barakoa, anawe mikono. Kwenye mabasi tumekuwa tukisafiri sana kwenda mikoani. Na hii tamaduni si tu kanda ya kaskazini. Watu wanasema tu kanda ya kaskazini ndio wanaenda sana, lakini hapana. Sasa hivi karibu kila sehemu ya nchi watu huwa wanasafiri na kwenda. Kwa hiyo tunavyoenda vijijini kule tujitahadharishe. Mara nyingi tunakuwa na tendency ya kutoa magonjwa mjini tunapeleka vijijini kwa wazee wetu, na wale wazee wako prone sana na kupata ugonjwa mkali zaidi. Kwa hiyo tunavyoenda kule vijijini, hizi njia ambazo tunazisema za uvaaji wa barakoa, kukaa umbali wa mita 1 tuzizingatie pia. Otherwise unaweza kukuta kwamba hali inakuwa mbaya katika maeneo ambayo labda hawajajipanga zaidi, na tunawapelekea wazee na jamii ambayo ilikuwa haijajiandaa zaidi na kujikinga. Lakini tumekuwa tukisikia matangazo mbalimbali ya sherehe. Ma MC nadhani kipindi hiki ndio fursa ya kupata kipato chao. Kwa hiyo pia kila mmoja anayesimamia kwenye eneo lake, iwe ni MC katika eneo lake, iwe ni DJ, iwe ni nani, lazima haya ambayo tunayasema tuyazingatie. Hatutapambana na uviko 19, hatutapambana na hivi visa hivi vya mafua ya kawaida kama kila mmoja asiposimama katika nafasi yake. Ndio tafsiri ya kampeni shirikishi. Lakini katika ngazi ya wizara tumekuwa tunashukuru sana wizara zetu. Tumeona wizara ya michezo na utamaduni namna ambao nao wanachukua nafasi yao. Wizara nyingine za habari nadhani wamekuwa mstari wa mbele na nyie tunawashukuru sana. Kwa hiyo kila sekta tunaunganisha nguvu kisha kwamba Watanzania wanabaki salama. Lakini kubwa hizi movement, hata kwenye shirika la afya duniani limeainisha mambo ambayo sasa kipindi hiki lazima tuyazingatie. Hizi safari hizo za nje, za ndani, lazima tuhakikishe kwamba kila mmoja anabaki salama. Alafu usisubiri mpaka mimi kama mganga mkuu nije nikusimamie kwamba wakati unapanda kwenye daradara vaa barakoa. Ni wajibu wako. Tumekuwa tukitoa elimu kwa miaka 2 sasa.
Dokta, kwa sasa hali ya hospitali zetu za Dar es Salaam, Dar es Salaam kwa sababu ni sehemu ambayo kuna idadi kubwa ya watu zaidi.
Ndio.
Kuna mwingiliano mkubwa wa watu na ni sehemu ambayo kuna ni kitovu cha biashara nchini.
Ndio.
Hali ya hospitali zikoje kwa sasa? Zipo katika hali gani? Zimeelemewa ama bado zinaweza kutoa huduma kwa watu ambao wanakumbwa na uviko 19?
Kwanza nishukuru sana na nishukuru sana jitihada za serikali kupitia kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita. Kwa kweli vituo vyetu vimejiandaa vizuri sana kwenye kutoa huduma za matibabu kwa wale ambao wataisiwa, kwa sababu inawezekana mteja amekuja umemuhisi, hawezi ukamwacha usimtibu, lakini na wale ambao wamethibitika. Ukienda hospitali yetu kwa mfano ya Amana, kuna uwekezaji mkubwa sana pale umefanyika, hospitali ya Amana pale Ilala. Kuna mtambo tunaita kiwanda cha kutengeneza oxygen. Huko nyuma ilikuwa hamna. Kwa hiyo pale kuna mtambo ambao unaweza kuzalisha zaidi ya mitungi 200 kwa siku kwa masaa 24. Lakini pia wizara imefunga kifaa pale, yani vituo vingine vyote vinaweza vikapeleka mitungi pale na kujaziwa. Lakini ukienda katika mahospitali yetu mengi kushirikiana na wadau, tunashukuru sana wadau, kuna uwekezaji mkubwa sana kwenye upande wa oxygen, upande wa vifaa vingine ambavyo vinasaidia ufuatiliaji wa mgonjwa, sijui cardiac monitors, ventilators. Ukienda hospitali zetu kama Muhimbili na hospitali nyingine, na hapa tushukuru sana mchango wa private sector, sekta binafsi. Hospitali zetu nyingi za private sasa hivi ziko vizuri. Sisi jukumu letu kama serikali ilikuwa ni kuwajengea uwezo, lakini tuseme tu kwamba katika ongezeko la visa, nishukuru sana kama tulivyosema, Wengi ambao wamechanja hawafikii hatua ya kulazwa. Ndio faida ya kuchanja. Yaani haitafika hatua ya kulaza. Kwa hiyo
Hivi mpaka sasa kwa Dar es Salaam ni kiasi gani wamechanja?
Kwa Dar es Salaam ni zaidi ya watu 200,000 wamechanja. Lakini tunasema kwamba kwa population, kwa idadi ya watu wa Dar es Salaam, hii bado sio kwamba tumeridhika. Lazima, kwa sababu lengo ni kufikia angalau katika kila watu 10 basi watu 6 wawe wamechanja. Na hili linaanzia kwenye kaya. Kwa hiyo wewe katika familia yako hakikisha kwamba kama tunajua familia zetu za Kiafrika, kama mko 100 pamoja na extended families na ndugu na kadhalika, hata kama uko mjini, piga simu kule kijijini, mwambie jamani, kuna umuhimu wa kuchanja. Kwa hiyo katika kila watu 10 angalau watu 6 wachanje, ndio mantiki hasa ya kinga inakuja. Wakichanja wachache bado hatutaikinga jamii, kwa sababu sayansi inatueleza ukikinga ukiwafikia angalau 60%, watu 60 katika kila watu 100, basi hao watu wengine nao wanakuwa wamekingwa pia. Hiyo ni kisayansi na inaitwa kinga jamii. Kwa hiyo tunahimiza kwamba watu wachanje, na sasa hivi kama nilivyosema katika hospitali zetu tunashukuru kadri kasi ya uchanjaji inavyoendelea, wagonjwa ambao wanalazwa ni wachache sana. Hiyo ndio hali halisi ya vituo vyetu. Lakini hata wale ambao wanalazwa kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika, wanatoka katika vituo vyetu vya kutolea huduma wakiwa salama. Na wachache ambao wanalazwa ni wale ambao hawajachanja, ni wale ambao wana magonjwa mengine sugu kama nilivyosema, magonjwa ya kudumu ya mfumo wa upumuaji, kisukari, pressure, magonjwa ya moyo na kadhalika. Kwa hiyo tuko vizuri, watumishi wetu wamepata training za kutosha kwenye vituo. Vituo tumepanua wigo wa vituo vya tiba, viko vingi tu, including sekta binafsi kama nilivyosema. Vifaa viko vya kutosha katika maeneo yetu na uwekezaji ni mzuri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kikubwa ni kwamba tushirikiane sasa. Sisi kama serikali tunachukua nafasi yetu, lakini basi wananchi nao na wadau mbalimbali wachukue nafasi yao ya kuzingatia haya ambayo tunayasema. Unasafiri, umeenda kupanda basi pale Magufuli bus terminal, hakikisha kwamba unakuwa na barakoa yako ambayo ni ya kitambaa, uvae, usisubiri mpaka usimamiwe. Afya yako ni mtaji wako. Kwa hiyo ukisema mpaka usimamiwe, maana yake hauipendi kwanza afya yako. Uko tayari kwenda kuruhusu mazingira ya kulazwa, mazingira ya kufariki, na gharama ni kubwa sana, niwaambie. Gharama za kufano kwenye oxygen tu, gharama kwa wagonjwa wale ambao kwenye hali mbaya kule ICU, gharama za kumhudumia mtu mmoja inaweza ikaenda mpaka mitungi 10, 8 mpaka 10, na mtungi mmoja unaenda mpaka shilingi 40,000. Kwa hiyo oxygen tu peke yake unasababisha hasara kwa serikali kwa zaidi ya 400,000 kwa mtu mmoja kwa masaa 4. Haujachanganya matibabu mengine na dawa nyingine. Kwa hiyo unaweza kukuta inafika mpaka 700,000 mpaka milioni kwa masaa 24, kitu ambacho ni gharama kubwa, bado ni kubwa sana. Kwa hiyo mzigo wa kutozingatia haya ambayo tunasema, kutojitokeza kwenda kuchanja, inaanzia kwenye familia, uchumi wa familia, muda wa kuuguzana, lakini hata kwa taifa pia tunatumia resources nyingi sana, rasilimali nyingi sana kwenye kuwatibu. Sasa hivi tunataka tuweke nguvu kubwa sana kama ulivyoona kwenye kinga. Kiko kwenye kinga maana utatumia rasilimali kubwa sana kwenye matibabu. Lakini pia tusiache kumshukuru mheshimiwa. Swali lako la msingi sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumepata 1.3 trillion fedha za mikopo, mkopo wa masharti nafuu kutoka IMF. Imesaidia sana. Na hii imesaidia hata kukomboa zile sekta ambazo zilikuwa zimeathirika sana na Uviko 19. Tumekuwa tukiona kwenye afya kuna ujenzi mkubwa sana unaendelea sasa hizi wa sehemu za kuhudumia wananchi katika mazingira ya dharura, ICU, ununuzi wa vifaa, ma CT scan. Kwenye sekta nyingine kama elimu mmekuwa mkiona, kwa sababu elimu nayo imeathirika pia, hakuna sekta ya kijamii ambayo haijaathirika na Uviko 19. Namna gani nako pia ujenzi wa madarasa unaendelea, kwenye maji na kadhalika. Kwa hiyo namna serikali ilivyolibeba hili na kuhakikisha kwamba uchumi unaendelea kusimama imara, wananchi wanaendelea kubaki salama, kwa kweli kwa upande wa serikali umeplay nafasi yake, umechukua nafasi yake. Kikubwa ambacho tunatakiwa tuendelee kuhimizana ni kwa wananchi, kwa wadau, kwa mtu mmoja mmoja, tuzingatie haya ambayo tunayasema.
Dokta, umetueleza mikakati mmeweka kwa ajili ya kufanikisha hili lote. Itafanikiwa kwa kiasi gani? Na tayari mmesema mmekushaanza, na hii mikakati ambayo mmeanza imetoa taswira gani huko mbeleni?
Lengo hasa kama nilivyosema ni kuhakikisha kwamba tunachanja watu wa kutosha pamoja na zile njia nyingine za kujikinga na maambukizi. Na mkakati wa mkoa kama alivyosema jana katibu mkuu wa Wizara ya Afya kwamba kama kila mkoa utachanja angalau watu 4,000 kwa siku, maana tutachanja kati ya watu 80,000 mpaka 100,000 kwa siku kama nchi. Kwa sababu lengo hili target ni kufikia ile lengo la 60% ya Watanzania wawe wamechanja. Kwa hiyo sisi tunaenda, jana tumeanza kwa nguvu zote.
Na lengo letu ni kwamba tuchanje hao watu angalau kati ya 3,000 mpaka 4,000 kwa siku ili tufikie lengo la kuikinga jamii ya wana Dar es Salaam. Na kujibu swali lako ni kwamba tutafanikiwa kiasi gani? Sisi tumeshajipanga kama serikali upande wetu. Tunahitaji sana ili afua ifanikiwe, sio swala la mtu mmoja, unahitaji sana kuunganisha nguvu. Kuna wajibu wa kila upande. Kwa hiyo wananchi nao wana nafasi yao ya kusikiliza haya ambayo tunasema. Wamiliki, wafanyabiashara, kwa mfano wafanyabiashara wa vyombo vya usafiri wana nafasi yao pia. Kwa mfano unaweza kuwa utaratibu kwamba kila anayeingia kwenye daladala avae barakoa. Kwa sababu kwa Dar es Salaam ukiangalia idadi ya watu walivyokuwa wengi, matumizi ya barakoa yatatuvusha hapa tulipo. Matumizi ya sanitizers, unawaji wa mikono mara kwa mara. Lakini hawa wote ambao wanastahili kuchanja, kila mwananchi mwenye umri kuanzia miaka 18 akachanja, itatusaidia sana. Kwa hiyo tutafanikiwa sana, na mimi nimeanza kuona mwanga wa kufanikiwa. Hatuko pabaya, tunaenda vizuri, lakini tunahitaji sana ushirikiano wa wenzetu ambao wanapokea hii elimu ili waifanyie kazi ili tutoke hapa tulipo.
Naam, na tukiwa tunahitimisha, ni jambo gani ambalo unasisitiza katika kampeni hii ambayo mnaifanya kuongeza kasi ya kudhibiti Uviko 19?
Katika kampeni ambayo tunaifanya ni haya ambayo tunajaribu kuwahasa Watanzania kila mmoja kwa nafasi yake kuyazingatia yale yote, njia zote za kujikinga. Lakini hili la chanjo tuna vituo zaidi ya 318 kwa mkoa wa Dar es Salaam, na ni kama unavyoenda kwenye hoteli tuna menu ya chanjo, yani aina mbalimbali za chanjo. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji kwa mfano chanjo za JJ zipo, huwa wanatulizaga, zinapatikana. Ukienda kwenye hospitali zetu hizi zinapatikana. Chanjo aina ya Sinopharm zipo, chanjo za Pfizer zipo. Kwa hiyo kuna chanjo za kutosha na hizi chanjo zinatolewa bila malipo. Na niwaambie kabisa kuna sehemu ambazo hauwezi ukaenda bila kuchanjwa, lakini kikubwa ni kwamba ikulinde wewe mwenyewe, lakini pia itusaidie kuimarisha uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo wananchi tujitokeze, tuache pamoja na elimu ambayo tumetoa, tuache kuchanganywa na taarifa ambazo sio sahihi. Tunapokea taarifa nyingi, wakati mwingine kwa watu ambao tunawaamini, lakini hawana taaluma ya afya. Kwa hiyo wananchi wasikilize kile ambacho tunakisema sisi wataalamu wa afya. Wananchi wazingatie yale ambayo ushahidi wa kitakwimu unaonyesha moja kwa moja kwamba kati ambao wanalazwa wangapi wamechanja, wangapi hawajachanja, ambao wanafariki wangapi wamechanja, tunaona kabisa. Kwa hiyo takwimu huwa hazidanganyi hata siku moja.
Dr. Mfaume, ulieleza ukasema kama watu watakuwa tayari kwa ajili ya kuwaita kupata huduma hiyo, ni njia gani wanaweza wakatumia kupata huduma hiyo? Vikundi, sehemu za ibada na vitu kama hivyo.
Kuna maeneo tuwashukuru sana, kwa mfano kwenye sehemu za ibada, kwa sababu bahati nzuri hivi vituo viko katika yale maeneo mpaka ngazi ya mtaa kule. Kwa hiyo sehemu hizi za ibada, sehemu za taasisi, wawasiliane tu. Wakienda kwenye kituo chote cha kutolea huduma za afya za sasa vya serikali watapewa utaratibu. Lakini na sisi tumetoa namba zetu za simu. Ukiangalia katika kila kituo cha umma kwa Dar es Salaam kuna namba pale za mganga mkuu wa wilaya, mganga kituo, mpaka namba yangu kama mganga mkuu wa mkoa ipo. Kwa hiyo mwananchi ambaye anakuwa na anataka kuja kupata ufafanuzi kwamba tuna utaratibu wa kuwafikia kwa chanjo, ni kwamba wapitie, wanaweza wakapiga kupitia zile namba, lakini katika ngazi ya halmashauri kuna waganga wakuu, wakienda kwenye kituo chochote kile cha kutolea huduma, kwa sababu kuna huduma ya mkoba ambayo inafanyika na hizi zinatoka katika vile vituo ambavyo vinatoa huduma ya chanjo, wanaenda kaya kwa kaya. Kwa hiyo wawasiliane tu, wanaweza wakawasiliana na mganga mkuu wa mkoa ambaye niko hapa, wanaweza wakawasiliana na mganga mkuu wa wilaya, wakaenda katika ofisi ya mkurugenzi, vituo vile vya kutolea huduma, watapata utaratibu. Lakini yeyote ambaye yuko tayari, tuko tayari kumfuata pale alipo.
Asante sana Dr. Rashid Mfaume.
Kwa kumaliza, kwa sasa ni chanjo aina gani ambazo zinapatikana kwa wingi? Kwa sababu mwanzo zilikuja zile za J&J 1,054,000 58,400.
Ndio. 58,400. Ndio.
Kaonekana kama zimeisha hivi sasa hivi wanasema bana, mbona hatuzipati hizi? Ni kwamba zimeisha kabisa ama
Chanjo ziko nyingi sana kama ulivyosema. Kama nchi, consignment ya kwanza kabisa ilikuwa ni dozi 1,058,400. Dar es Salaam tulipata zaidi ya dozi 160,000. Lakini tukapokea tena Johnson Johnson hiyo hiyo kwa awamu nyingine, kwa sababu mwanzoni kweli zilipungua. Kama nchi tulipokea zaidi ya dozi 169,000. Dar es Salaam tukapata mgao wa kutosha. Lakini tulipokea Sinopharm dozi za kutosha pia tunazo. Lakini tuna Pfizer na jana umeona kama ifuatia vyombo vya habari kuna zaidi ya dozi 1,100,000 na laki sita hivi tumepokea kutoka wenzetu wa Marekani za Pfizer. Kwa hiyo chanjo aina zote ziko za kutosha. Kwa anahitaji Pfizer ziko za kutosha, Anahitaji Johnson Johnson ziko za kutosha, anayehitaji Sinopharm ziko za kutosha.
Na kwa haraka haraka tufafanulie hapo ni ipi ambayo mara moja na ile ambayo
Unachanja mara mbili
Hii Johnson Johnson unachanja mara moja, single shot. Single shot na unapewa cheti chako cha mchanjaji hapo hapo. Lakini kwa chanjo aina ya Sinopharm na Pfizer unachanja dozi mbili. Na hii ni muhimu sana. Kuna wengine ambao wanachanja dozi moja unaona wameshamaliza kazi.
Alafu wanapotea.
Sasa wale ambao tunasema wamelindwa, wamekingwa, tunasema fully vaccinated, lazima ukamilishe dozi. Kwa hiyo ni waase tu wa Tanzania wale hakikisha kwamba, kwa sababu Shirika la Afya Duniani nasema kati ukishachanja ya kwanza kati ya wiki 3 mpaka 4 unatakiwa uchanje ile ya pili.
Ya kwanza ya pili
Kwa hiyo ukienda kwenye vituo ukachanja ile ya kwanza, wanakuandikia tarehe ya kurejea kwa ajili ya kupata chanjo ya pili. Kwa hiyo wote ambao wanachanja chanjo ya Sinopharm, wote ambao wanachanja chanjo ya Pfizer, wahakikishe kwamba ili wakingwe kwa 100%, ili tuseme hawatapelekea kwenye ile hali ya kupata ugonjwa mkali, lazima wakamilishe chanjo zote mbili. Na hapa kumekuwa na mkanganyiko kidogo, tumekuwa tukipokea simu mara nyingi kwamba tunaelekezwa hata kama umechanja JJ lazima urudi tena uchanje chanjo yote nyingine. Hapana, serikali itafika hatua itatoa mwongozo. Tusiende kwenye mitandao ya kijamii, Google na kadhalika, tukatekeleza kile ambacho kinafanyika maeneo mengine bila kupata mwelekeo na mwongozo wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo ili mwananchi awe full vaccinated, akingwe kwa 100% kwa zile chanjo mbili, lazima akamilishe. Kwa ile chanjo moja ya Johnson Johnson anapiga single shot, umekamilisha. Sawa.
Kwa ukishamaliza hiyo manake ni tayari Uko vizuri Sawa, sawa.
na uko vizuri. kabisa. Lakini uko vizuri kwa maana kwamba tusiache zile njia nyingine pia ambazo nimezisema, barakoa, unawaji wa mikono. Na hapa kutakuwa na disco toto najua nyingi kipindi hiki. Tuhakikishe kwamba tunawalinda watoto wetu. Kutakuwa na mikusanyiko, taarabu na kadhalika. Lazima tujipange kuzingatia haya ambayo tunayasema. Tuna miongozo zaidi ya 15 ilitolewa na wizara, miongozo ya kuzuia misongamano na kadhalika. Kwa hiyo hatutaki mwisho wa mwaka kuwe na matamko ambayo yataathiri watu walivyojiandaa kusherehekea, lakini la msingi kwamba wazingatie miongozo ambayo tumekuwa tukitoa.
Kuna watu tumewasikia wanasema kuna booster, chanjo ya kuboost. Hii ikoje?
Ndio ile ambayo tumesema kuna kauli za mtaani na wengine wanaangalia nchi ambazo ni za magharibi na kadhalika. Lakini mimi ni waase tu wa Tanzania, taarifa sahihi zitatoka kwenye mamlaka, wizara ambayo imepewa dhamana ya kusimamia sekta ya afya ambayo ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mpaka sasa hivi utaratibu ni kwamba unapata single dose ya Johnson and Johnson, dozi moja, lakini unazingatia pia uvaaji wa barakoa na kadhalika. Na hizi nyingine unapata doses mbili. Kuna tafiti ambazo zinaendelea na tumesema wataalamu wetu wa ndani wanaendelea kuchakata data na tafiti. Hatutaki tukopi kila kitu. Kama itafikia hatua ya boosters, basi wizara yenye dhamana itatoa mwelekeo, lakini mpaka sasa hivi tunatumia dozi hizi kwa ratiba kama ambazo nimeziainisha.
Na kwa sasa hakuna hiyo booster unayozungumzia.
Hakuna booster kwa sasa hivi.
Asante sana Dr. Rashid Mfaume kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Na tunakutakia majukumu mema na sikukuu njema.
Asante na nyie pia.
Naam, shukran sana. Ni Dr. Rashid Mfaume, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tukipata ufafanuzi kuhusiana na kutanua wigo kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Muda si mrefu ni habari.
Asante.